Kwingineko, Azizi mtazamaji, wanawake kutoka eneo bunge la Shinyalu wamefanya maandamano kutokana na kuongezeka kwa visa vya kuwateka nyara watoto wenye chini ya umri wa miaka 10, kuwanajisi na baadaye kuuawa. William Makosi na maelezo kamili.
Katika soko la Shinyalu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega,
Vijana wa Shinyalu namwambie mwache watoto watoko, amunioni hata fika.
kundi la kina mama lilibeba matawi kuwasilisha ujumbe wao kwa vitengo husika kutokana na kupanda kwa visa vya wanaume kuwateka nyara watoto wasichana na baadaye kupatikana wakiwa wamenajisiwa kabla ya kuuawa.
Hata mimi sina bwana, natafuta bwana. Hawataki sisi watu wazima, wanataka kurepu watoto wetu wakiharibu. Hata mama ameokopa, hata wanatakana wasirikishe tu watoto waende shuleni.
Hiki ni kisa cha tatu, ni kwa mwezi moja na nusu. Kama leo tumekuwa na incident, mtoto alipotea jana juzi, amepatikana leo asubuhi, mtoto wa 5 years. As we are talking, mwenye alikuwa na yeye ameshikwa kwa sasa, na already tuko na wawili, mmoja amezikwa, mwingine bado ako mocha.
Unapata mtu ameshikwa kwa sababu ya makosa ya rape, alafu kesho yake unamkuta yuko anatembea barabarani.
Kuna wamama wamekimbilia mambo na gold mining, wameacha watoto kwa nyumba. Kuna wamama wameenda Nairobi kutafuta, kuna wamama wameenda Saudia kutafuta. How can we come up with a program yenye inaweza saidia wamama so that wasiache hao watoto?
Viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na mbunge Fredi Ikana wakitaka maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa washukiwa wamekamatwa na kufikishwa kotini kwa haraka.
Changamoto ya usalama must be addressed and be given priority.
Tunataka kusikia kutokea kesho OCPD, badala ya kuangamiza walevi kidogo ya busaa, angamiza hii wakora.
Watoto wetu wasichana lazima tuwachunge, lazima tuwalinde.
Sisi tunapatia polisi na DCI 24 hours, wao wameshika watu mara moja.
Na damu ya mtoto haiwezi kwenda bure, lazima wale watapatikana na watawekwa korokoroni.
William Makos, NTV.